Karibu, naitwa Johannes John na najua kwamba iwezekana huwa unatafakari, unakuwa na mawazo mengi. Iwezekana ni mwanamke alafu unakuwa hauelewielewi hivi kweli hivi mwanaume anataka nini ili aanzishe mahusiano. Ni kweli unataka kuingia kwenye mahusiano lakini hujui namna au vitu gani haswa wanaume huwa wanaviangalia ili sasa waweze kuingia kwenye mahusiano, waweze kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo usipoweza kuvijua hivi vitu vinne ambavyo wanaume huwa wanataka, wanahitaji sana ili waanzishe mahusiano, utashangaa unakosa fursa za watu ambao ungeanzisha mahusiano nao. Unashangaa umri unakwenda, hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Inawezekana kuna fursa kweli zilikuwepo na ni za wanaume ambao walikuwa ni serious, wanataka waingie kwenye mahusiano na wewe, lakini kwa sababu hukuweza kugundua ishara fulani, hukuweza kugundua vitu fulani ambavyo huwa wanapenda wanaume ili waanzishe mahusiano fulani, basi umekuta umewapoteza wanaume ambao walikuwa wa msingi. Lakini nataka nikwambie kwamba bado hujachelewa, na kama umeisikiliza video hii bado hujachelewa, kwa sababu una uwezo wa kuvitambua hivi vitu wanavyovihitaji wanaume, na anza kunotice zile ishara, anza kunotice zile indicators, anza kuzinotice, kuzitambua na kuwa na utambuzi wa hizo ishara ili usije ukapoteza fursa tena. Mimi napenda umpate yule mchumba ambaye ni sahihi kwanza, umpate yule mchumba ambaye hatokusumbua, umpate yule mchumba ambaye atakujali, atakuthamini, atakuheshimu wewe kama wewe mwanamke na hatoshusha ile thamani yako kama mwanamke. Unajua sifa ya mwanamke ni heshima, kukubalika, kupendwa, kuheshimiwa, kujaliwa na pia kuwa mzuri, kuwa mrembo. Na urembo sio sura, ila urembo ni mambo gani unayafanya kwenye maisha yako ambayo yanakufanya uwe ni superwoman. Kwa hiyo ukishaweza kutengeneza mazingira fulani kwenye maisha yako ambayo yanakubrand, yanakupa picha fulani kwamba kila anayekuangalia anasema oh my God, lazima nimpate huyu, lazima huyu nitoe posa, lazima huyu niende kwa wazazi wake, lazima huyu nimtambulishe. Kwa hiyo lakini usipoweza kujua utundu na namna na vitu gani haswa huwa wanavipenda wanaume kutoka kwa wanawake wanapotaka kuanzisha mahusiano, unaweza ushangae unapoteza chance. Basi tuende moja kwa moja kwenye mambo manne haswa ambayo wanaume wanayafanya pale wanapokuwa wanataka waanzishe mahusiano na wewe. Na haya yatakupa indicator, yatakupa taarifa kwamba uwe tayari kupokea zile ishara ili uweze kuyafanya sasa yale mahusiano yawe ni mazuri na yalete yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wanaume huwa wanakipenda na wanakizungumzia au yani wanakifanyia kazi hasa ni kukushawishi au tuseme ni kukutongoza. Hakuna mahusiano yoyote yameanzika hapa duniani au yameanzishwa na yapo na mume na mke sasa hivi wanaishi kama wanandoa, kama haikutokea kwamba mwanaume alichukua hatua ya kuja na kushawishi akakuona, oh, binti mzuri, I love you so much, nimekupenda, nimekuelewa, hakika nataka uwe mama watoto wangu, nataka tuanzishe maisha ambayo yatakuwa ya furaha, tuzae watoto, tulee familia, tukue kiuchumi, tujenge jina hapa duniani na tuwe humble mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana kuna maneno fulani huwa yanakuja na wanaume huwa wanakuja wengi, anakuambia, lakini kwa sababu either ulishajengewa picha fulani na wazazi, oh bana, wakija wanaume wewe usikubali kwa sababu wanaume sio wazuri, watakusumbua, watakunini, alafu mwisho watakuacha. Sasa unajenga picha, mwingine alikuja na nia nzuri, unamwacha, unamkataa, alafu unakuja kustuka mwishoni muda umeisha kwenda na unaanza kuji, oh my God, mbona nisahau hichi kitu? Kumbe kuna vitu, kuna watu inawezekana uliwasikiliza na ukahisi yale mawazo aliyokuambia ni sahihi na ukayachukua jinsi yalivyo ukayaweka kwenye maisha yako. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie kwamba Sio kila chochote unachokisikiliza kwa mtu kwamba uhisi ni sahihi. Lazima ukifanyie vipimo na uchunguzi. Sio kila mwanaume yeyote anayekuja kwako anakuwa na nia mbaya kwamba anataka akuchezee, anataka akutumie, anataka akushawishi afanye ishu zake alafu aondoke. Hapana. Usipoweza kunotice hii mapema kabisa kwenye ile sasa umefikia umri wa kuanza kutafuta mchumba, usipoweza kunotice hivi na kuwa na vigezo vile nilivyovitaja kwenye video iliyopita, kuweza kumtambua mpenzi sahihi, kama kuangalia mawasiliano, kuangalia jinsi anavyo kuface kwa mara ya kwanza, angalia, msome akili, mwangalie hivi nia yake nini, kumuuliza maswali ambayo ni ya msingi ambayo yatampima na kuonesha kwamba huyu kweli yuko serious na mahusiano au anataka tu tendo. Na ukiangalia mwanaume sawa anakuapproach, lakini ndani ya siku ngapi ngapi anataka kutoe out, mara muende kulala, mara kufanyaje, kufanya nini, kwamba ahisi kama anaonesha upendo. Huyo jua ni fake na atakuharibia maisha. Kwa hiyo cha kuangalia ni kwamba ni ushawishi, lakini ushawishi ule uwe ni kwa ajili ya kutengenezea mazingira na kuheshimu ile thamani yako kama mwanamke na kukujali na kukutunza, lakini asionyeshe ishara yoyote ya kutaka kushirikiana na wewe mpaka mwanzishe mahusiano na muoane kabisa. Huyo ndo utajua kabisa huyu ananipenda. Kwa sababu wengi wengi wanawake wamekuja kuathirika na kuumizwa kabisa kwenye mahusiano, kwa sababu alikuja ni kijana mzuri, ni handsome, ana maneno, ana swag nzuri. Baada ya kumpiga maneno sound sound sound, akakubali mziki. Anakubali mziki kwa sababu yule kijana alikuwa na mawazo kwamba oh, lazima huyu nimtumie. Basi anakushawishi, unaingia, ukishamaliza mambo yake na yeye, basi anakuacha na mawasiliano anafuta. Hichi kitu kimekuwa kikiwaathiri wadada wengi, kimekuwa kiwaathiri warembo wengi, na hichi ni hatari sana. Kwa hiyo usije ukaruhusu kulala na mwanaume anapokushawishi tu kwa mara ya kwanza mnapoanzia kwenye mahusiano. Lakini kushawishika kwa mwanamke, kutongozwa kwa mwanamke ni jambo la kawaida, na hii ni indicator kwamba mwanaume fulani anataka aanzishe mahusiano na wewe. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kizingatie na kiangalie na usikipuuze ni kwamba mwanaume yeyote ambaye anakupenda na anataka aanzishe mahusiano na wewe, siku zote huwa ana kitu kinaitwa progression, anakuwa na mwendelezo wa kile kitu anachokianzisha. Kama imeanzisha process ya kutaka uchumba na wewe au kutaka mahusiano na wewe, ataanza mwanzoni, atakuapproach, labda atakwambia maneno, oh, labda fulani bin fulani, mimi nimekupenda na nimeona jinsi ulivyo, maisha yako yalivyo, thamani yako jinsi ilivyo, na focus yako jinsi ilivyo, nimekupenda na nataka kweli sasa nimeshachoka kuishi mwenyewe, nataka mtu ambaye tutaweza kukaa wote, tupange malengo wote, tulee familia, tuzae watoto na tutengeneze heshima ya kudumu hapa duniani. Sasa ameshakwambia hayo maneno, lakini unashangaa siku mbili tatu hamna mawasiliano, siku mbili tatu hakujulia hata hali, siku mbili tatu unashangaa anakupita. Kwa sasa ukishaanza ku notice vitu kama hivi, hakuna mwendelezo, jua sasa huyo inawezekana alikuwa na nia mbaya ya kutaka either akuchezee aondoke. Sasa alivyoona misimamo fulani uko nayo, basi ameamua ajiengue. Au yawezekana baada ya kukaa akatafakari akaona, mbona huyu ni kama nimefanya wrong choice, labda sio yule ambaye nilikuwa namhitaji, basi anataka anaengua, labda anatafuta mwingine. Lakini kitu kingine ambacho huwa yawezekana ameangua au anataka aseme hivyo, alafu aache nafasi wazi, uzidi kumwaza yeye, ili hata akirudi mara ya pili kwa gia fulani kumkubali. Au mwingine yawezekana either hataki ile papala ya kutaka kukuforce kwa nguvu. Kumbuka, ukikuta mwanaume mwingine, kuna hii kasumba kwamba ukikuta mwanaume mwingine ambaye ana malengo na wewe na anataka akuweke kwa ajili ya ndoa, unashangaa hata kuforce sana ili usije ukahisi kuna indicator fulani za kuua na papara na kulazimishwa. Kwa umtengenezee mazingira na kumweka kundi fulani la special. Kwa hiyo inawezekana hayo yote inawezekana ni sababu kwa nini mwanaume anaweza anzishe mahusiano, anzishe ile progress ya kutaka muanzishe mahusiano, lakini ghafla anakata ghafla. Lakini sasa mimi ningetaka ujue kwamba inapotokea kama hii, mtu ameanzisha mahusiano hana ile progress ya kutaka kuendeleza yale mahusiano, wewe usihangaike, baki amini kwamba atakuja mwingine sahihi. Pia usijute na kuona kwamba oh my God, nina mikosi gani, changamoto gani zinaendelea kwenye maisha yangu. Lakini cha tatu, lazima ufanye utaratibu huu.
Amini kwamba wewe ni wa thamani na ni bora, na wapo wengi tena wazuri watakaokuja. Lakini kitu cha nne, lazima useme kwamba hakika ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu huyu hakuwa sahihi na ningeendelea naye, inawezekana tungeweza kuishaingia kwenye mahusiano, anakuacha. Au mnakaribia, hujawahi kuonaga kwamba watu wanakuja kufunga ndoa, mpo mbele ya altari au mpo mbele ya watumishi wa Mungu au mbele ya msikiti, shehe, mnataka kufunga ndoa na mchumba anakimbia au hatokei. Hicho kitu huwa kinatokea. Au umeingia kwenye mahusiano, mpo siku mbili tatu, amekuacha na ujauzito na anakimbia. Au umeshazaa watoto, ameshakuachia mzigo, anakimbia. Kwa hiyo unamshukuru Mungu, unasema wenda huyu alikuwa sio sahihi na alikuwa anakuja kuharibu maisha yangu, na maisha yanaendelea. Lakini kwa mwanaume yeyote ambaye anataka anzishe mahusiano na wewe, anakutaka na anataka mjenge familia yenye misingi ya amani, upendo na maelewano, lazima aangalie hichi kitu, awe na mwendelezo. Nashangaa muda anaotumia kwako ni mwingi zaidi ya kawaida. Ile frequency ile ya kuja kutoka kwako, kuja na kutoka, inaongezeka kwa speed. Unashangaa ile spending, kuspend, either kuhudumia, kufanya kila mambo ambayo yanaonyesha ile thamani yako, unakuta yanazidi kuwa mengi. Lakini muda mwingine unashangaa na kutoa out, mnatoka mnaenda beach, mnaenda movie theater, au mnaenda kwenye soko kununua, kununulia zawadi, kufanya vitu vyote ambavyo vinaonyesha mahusiano kwamba yanazidi kusonga mbele. Lakini mwingine pia unakuta sasa kadri siku zinavyokwenda anazidi kuwa karibu na wewe, anazidi utani ule mzuri ambao unakusisimua, unakufurahisha, unakupendezea, unakuta anazidi kuprogress kwa sababu ameshatengeneza connection na amesha kuzoea. Kwa hiyo atafanya vitu vya tofauti ambavyo vitazidi kukufurahisha. Na ukiona yuko hivi, jua sasa huyu anataka anzishe mahusiano na wewe. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukiangalie na ukizingatie ni issue ya mipango. Je, ana mipango gani? Ameweka wazi malengo gani ameyaweka na wewe? Je, anapanga akikua? Unashangaa kama yuko serious na anataka mahusiano na wewe. Unashangaa anaanza kuplani, ndoa yetu itakuwa vipi? Watoto wetu tutazaa watoto wangapi? Na apiga picha baada ya hapa jinsi tutakavyokuwa kiuchumi, tutakuwa tumefika hatua fulani za kiuchumi. Kumbuka, ngoja nikwambie kitu. Ukiona mwanaume yoyote mnapanga mipango sawa ya kupata watoto ya kunini, lakini hagusii issue yote ya uchumi, huyo sio sahihi, kwa sababu huyo hatakuwa anajishughulisha na maswala. Kumbuka, uchumi, fedha ndo misingi ya amani, upendo na maelewano kwenye mahusiano. Ukiachana na heshima, ukiachana na vitu vingine, lakini bila fedha ina maana hakuna chochote kitakachoenda kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiona mchumba wako anazungumza hasa na plan issue ya fedha, masuala ya budget, masuala ya nini tutainvest kwenye nini, tutahitaji kujenga nyumba ya aina fulani, tungependa kuishi wapi. Yani unakuta ni mipango chungu mzima, lakini pia still inahitaji kutengeneza mazingira ya either ni siku fulani, muda fulani, either tukutane sehemu fulani. Kwa hiyo unashangaa ni plani tu ya maisha ya kawaida ya kuendeleza familia, lakini pia anaweka mipango ya siku za wiki kwamba siku fulani tufanye 1 2 3, siku fulani tufanye 1 2 3. Na wengine huwa wanakuja hivi kwamba unakuta ni kama ni weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndo muda mzuri wa kudate, wa kuchumbia, kwenda na mchumba wako, kula bata, kufurahi na kuendeleza yale mahusiano. Sasa mwingine huwa unakuta anapanga sasa ratiba zako, anajua Jumatatu mpaka Ijumaa mchana unakuwa kazini, basi ana plani Jumatatu, Ijumaa jioni mnaingia kwenye date, Jumamosi, Jumapili, siku za weekend, ili kusudi asiwape ruhusa, asiwape nafasi wale wengine ambao unakuta sasa wasije wakamharibia. Kwa kumbuka, wewe unapokuwa unachumbiwa, mwanaume anakuwa na plan, anakuwa na malengo ya kutaka kuwin ile competition, anataka awashinde wale wapinzani wake. Kumbuka wewe inawezekana unachumbiwa na watu tofauti tofauti, varieties. Kwa hiyo unaanza kufanya choice, huyu leo Juma kafanya hivi, Hamis kafanya haya, oh, Shabani kafanya hivi, Mohamed kafanya hivi. Kwa hiyo unaanza, Musa kafanya hivi, unaanza sasa kuchunguza. Sasa kwa mwanaume yeye anataka, yeye kama yuko serious, anataka aplani date yake au chumba wake siku zote za weekend ili awe na wewe, asiwape nafasi na wale wasahaulike. Na ukimwona yuko hivyo, jua sasa huyu anataka mahusiano na wewe na yuko serious kwa ajili ya ndoa na wewe. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo lazima ulizingatie, na hili litakupa mchumba ambaye ni sahihi na hautohangaika tena kusumbuka na wachumba, unashangaa anakupa nafasi ya kwanza. Kumbuka, kitu chochote unachokipenda duniani huwa unakipa nafasi ya kwanza. Kama ni nguo fulani huwa unaipenda kuivaa, unashangaa hiyo hiyo ndio unaipa nafasi ya kwanza. Ukitaka kutoka sehemu ambayo ni special, unasema nguo yangu fulani, au kama ni kitu chochote tu kile, au chakula fulani unakipenda, wageni wakija basi nitawaandalia chakula hichi kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Au kama ni gari la kuendesha, una magari mengi au una nini, unashangaa gari fulani hili nalipa choice. Hata kama una gari labda unataka kwenda kusafiri, unasema huwa una majina ya mabasi fulani, unasema oh, mimi nikitaka kusafiri choice namba 1 ni hii hapa. Kwa hiyo chochote kile ambacho umekipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, hicho jua ni cha thamani. Sasa kama ni mwanamke alafu unashangaa mwanaume huyo anakuja alafu anakatisha mahusiano ghafla, hafanyi mwendelezo, na unashangaa hakupi vipaumbele. Kama ni simu unashangaa wewe mpaka tu ndo umpigie, kama ni message mpaka wewe tu uwe ndo chanzo, kama ni kuinvest kwenye mawasiliano, kutambulishana kwa wazazi, kutambulishana kwa ndugu, wewe tu ndo unafanya alafu yeye hafanyi. Kwa hiyo ina maana hakuna ile share au bond ya connection ya kutaka kugharimia kwa kila kitu. Sasa usipokuta kwamba mwanaume na mwanamke wote hawashare ile empathy ya kutaka kugawana majukumu na kushare yale maumivu ya kutaka kwamba mahusiano yaanzishwe, basi itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo haijalishi mwanaume umempenda kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama ukiona ameingia kwenye mahusiano alafu akupi nafasi ya kwanza, wewe unaanza kusema oh, labda atakuwa busy, atakuwa busy na kazi. Lakini atakuwaje busy na kazi? Atashindwaje hata kutuma message tu fupi ambayo haitumii dakika 5? Na ukiangalia ni muda wa usiku, muda wa kupumzika, au ni muda wa mchana tu, muda wa kazi, ni message tu kidogo, oh my dear, how are you? How do you do? Unafanya nini? Unaendeleaje? Kwa hiyo ukiona hivi vitu vyote havitokei kwenye maisha yako na unahisi huyu ndo mchumba wako, huyo jua iwezekana sio yule ambaye ni kweli ni sahihi. Lakini kama ni mwanaume anataka mahusiano na wewe, atajali sana kukupa nafasi ya kwanza kwa kila kitu, atakutunza, atakuheshimu na atakupa kipaumbele kwa jambo lolote. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Ningependa muwe na mahusiano ambayo ni very classic, mazuri, yenye malengo ya mafanikio, kwa sababu fedha, utajiri ndo chanzo hasa cha furaha kwenye mahusiano. Hakuna mtu atafurahia mahusiano alafu jioni mpo kwenye mahusiano, mnafanya mapenzi, mnafanya kila kitu starehe, lakini jioni hakuna hata chakula. Hakuna mtu atafurahia, au hakuna mtu anafurahi kwamba kila siku maumivu ya umaskini, na wakati anahitaji kuspend, anataka umtoe out, anataka mle vitu vizuri, mjenge afya, mkae kwenye nyumba nzuri, mtengeneze maisha mazuri. Kwa hiyo hayo yote mimi nashauri wapenzi, pambana kuboresha maisha, pambana kutafuta fedha, pambana kutafuta utajiri. Mtangulizeni Mungu, atasaidia sana ili maisha yenu ya mahusiano yasiwe na changamoto, yasipate vikwazo, wasije maadui wakuja kuharibu mahusiano yenu, kwa sababu aidha amemshawishi kwa sababu ya fedha, amemshawishi kwa sababu ya kitu fulani ambacho wewe mwanaume au mwanamke ungeweza kutimizia mpenzi wako. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itafanya dhamira yetu kubwa ya kutaka kujenga dunia yenye mahusiano mazuri na ya kitajiri iweze kutimia sasa hivi. Be a shining star, kuwa nyota inayong'ara hapa duniani.